Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati salam almuminu almuhaiminu alallam dhu rahmati al'a al'azu tam thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'di, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo kwa mara nyingine katika kipindi changu leo hii kinaitwa Amradhu Jihazi Lhadhimi, maradhi ya system ya mmeng'enyo wa chakula, maradhi ya system ya mmeng'enyo wa chakula. Na katika somo hili au kipindi changu hiki kinachohusiana na system ya mmeng'enyo wa chakula, nitaenda kujikita kwenye kitu kinachoitwa jurthumatul maida, yani mdudu anayesababisha vidonda vya tumbo ndiye nitakayemzungumza leo hii. Kwa nitazungumza mdudu anayesababisha vidonda vya tumbo sambamba na kutibia vidonda tumbo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Nitakupa njia iliyokuwa rahisi na nyepesi kabisa ambayo itakaweza kukusaidia katika maisha yako ya sasa na ya baadaye kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla sijaendelea, nipende kukuomba kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, nimekwambia kipindi changu kinaitwa Amradhu Jihazi Tanasilia. Maradhi ya system ya viungo vya hadhimia, jihazi alhadhimia, system ya umeng'enyaji wa chakula katika mwili wa mwanadamu. Na hapo katika hiyo system ya umeng'enyaji wa chakula nitaongelea mdudu anayesababisha vidonda vya tumbo na kuongelea vidonda vya tumbo kwa ujumla wake. Lakini hata hivyo, haya si maneno yangu, bali ni maneno ya mwanawazuoni katika fanya marejeo katika kitabu maalum kabisa cha mwanawazuoni huyu Daktari Taha Hassan, ambaye ni mtafiti wa maradhi ya aina mbalimbali na kutafiti dawa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna gani zinavyotibia maradhi katika mwili wa mwanadamu. Kitabu hicho kinaitwa Al-Amradhu Tanasiliya wal Mashakil Jinsiya. Nenda kaangalie katika hicho kitabu utakuta haya ninayokueleza ya Dr. Taha Hassan akieleza kwa mapana na makubwa tatizo la mdudu tumbo na anayesababisha vidonda vya tumbo. Kwanza mwanachuoni Taha Hassan anaanza kusema hiya albakteria hurzunia ashakli, yani umbile lake ni mdudu anaitwa hurzunia. Taishu watatakathar fi ljudran almubtinati lilmaida, wanakaa na kuzagaa na kusambaana na kuzaana katika kuta za utumbo kwa ndani kabisa. Tu'tabaru almusabbab aladida min alamradi fi almaida. Kwa hivyo katika jambo kama hilo linapelekea kuwa ni idadi kubwa kabisa ya sababu zinazopelekea kuwa na madonda tumbo, bima fi dhalika alqarhi. Kitendo hicho katika kuzagaa katika utumbo ndicho kitendo ambacho kitakacho kuzalisha madonda katika tumbo la mwanadamu. Tantakilu ani tariqi al-at'imati au al-miyahi ghairi nadhifi. Kwa hiyo hawa wadudu hursun ingawa na majina mengi na inshallah nitakuja kueleza karibia majina aina tatu watu wanatambua mdudu huyu ana kwa majina yake tofauti tofauti, lakini hapa mwanachuoni kaanza kumtaja kwa jina la huruzuna. Anasema mdudu huyu tumbo ambaye anaenda kutoboa kusababisha vidonda vya tumbo katika tumbo la mtu, anasema mdudu huyu huwa anahama katika njia ya maji au katika njia ya ukosefu wa usafi kwa mwanadamu, au musharak al-awani maa almasabi, au kushirikiana katika vyombo sambamba na mtu ambaye aliyepatwa na Vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema vidonda tumbo huwa vinaambukiza, yani kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Ahamu arad alisabati biha hiya, anasema moja ya dalili ya kujitambua kwamba umepatwa na mdudu tumbo anayesababisha vidonda vya tumbo huruzuni, mdudu huruzuni, anasema alamu wa intifahu fi batni, ni maumivu makali na kupata ile kuvembewa kwa tumbo lako, wa fuqudanu shihi, na kuwa unakosa ile hali ya ulaji wa chakula. Ukiona katika hali ya namna hiyo, hiyo ni moja ya dalili ya kukupa taarifa ya kwamba sasa unakwenda kupata vidonda vya tumbo, kwa sababu mdudu horozon ambaye ndiye anayesababisha kupatikana vidonda vya tumbo tayari ameshakuwa ni ambukizi kwako wewe. Lakini kitu kingine, tajannubu musharakatu alawani wa hasran ala nidhafati alat'imati walmiyahi min ahammi sabili alwiqaya. Anasema kitu kingine kinachotakiwa wewe mtu ambaye hujapatwa na tatizo la vidonda tumbo au na mdudu anasababisha vidonda tumbo, kimoja ambacho unatakiwa ujitahidi kwamba ujitenge mbali na musharaka, ushirikiano wa vyombo, na kulinda kuwa msafi muda wote, na kulinda usafi wa vyakula tunavyokula, na kulinda usafi wa maji tunayokunywa. Ni moja katika mambo ni muhimu sana kabisa kabisa katika njia ya kwenda kuzuia usambaaji wa mdudu horozon ambaye anaenda kusababisha vidonda vya tumbo katika tumbo la mtu, na ndipo hapo tunaposema mtu huyu amepatwa na vidonda vya tumbo. Katika hali ya namna hiyo, kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Dr. Taha Hassan ambaye ni mtafiti wa maradhi ya aina mbalimbali katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kutafiti yale aliyosema Bwana Mtume katika mimea ya kuweza kujitibia ili tuweze kupona maradhi yetu. Basi mwanachuoni huyu sambamba na kuelezea tatizo namna gani lilivyo, na yeye akaweza kutayarisha dawa, na dawa hizo mimi nimeweza kuzitumia mara nyingi sana, na nikaona kweli wachambuzi hawa na wafanyaji tafiti hawa wa dini ya Kiislamu wameona mbali na wameleta dawa iliyokuwa bora, imewasaidia watu wengi, na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala leo nakufikishia kwako kwa mara ya kwanza kabisa uweze kuipata ni dawa hii inaitwa vidonda vya tumbo. Naambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nina tatizo la vidonda vya tumbo, inshallah nitakupatia dawa hii. Si yangu mimi, bali ni wanawazuoni watafiti ambao waliweza kufanya tafiti na kuweza kuonyesha ni tiba gani ambazo ni muhimu na mujarabu sana kuweza kuondosha tatizo la vidonda vya tumbo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, taarifi jurthumat almaida, kumtambua mdudu tumbo. Anasema hiya bakteria huruzunia shakli. Kwanza umbile lake, muonekano, yani uhalisia wake, anaitwa bakteria wa huruzun. Taishu wa tatakatharu fi judran almubtinati almaida, makazi yake ni katika utumbo, katika kuta za tumbo. Wa hiya almusabbabu liladidi min alamrad fi almaida, na yeye ndiye anasababisha maradhi ya aina nyingi sana ndani ya tumbo la katika utumbo wa mwanadamu. Bima fi dhalika alqarhu, moja ya matatizo hayo katika tumbo la mwanadamu ni mwanadamu kupatwa na vidonda vya tumbo. Haithu anna wujudu aljuruthumatun ahadu musabbabati alqarhi, kitendo ambacho kupatikana mdudu huyu huruzun katika tumbo lako au katika utumbo wako ndiyo sababu mojawapo kupatikana vidonda. Walaisa alaksi kama yabqa ash-shakhsi musabab aladawi ma lam yakhda'i lililaji, kitendo kama hicho kitakapotokea hakuna jinsi nyingine yoyote ya mwanadamu ya kuweza kuzuia tatizo hilo wakati anapokuwa ameshakwisha patwa na mdudu huyo, zaidi ya kuweza kwenda kupata tiba. Kwa hiyo jitahidi uweze kupata tiba. Ama kitu kingine Dr. Taha Hassan anachokisema, anasema musammayati ukhra, ama majina mengine ya huyu mdudu mwenyewe. Moja ya majina yake ni kama haya yafuatayo. Wapo watu wanamfahamu huyu mdudu kwamba ni juruthumatu maluwihi elbuwabihi, lakini watu wengine wanamfahamu jina mdudu huyu kwa jina la bakteria huruzunia, kwamba ni bakteria wa horizon. Lakini watu wengine wanamfahamu mdudu huyu anasababisha vidonda vya tumbo, anaitwa Helicobacter biluli, Helicobacter biluli au Helicobacter pylori.
Ama sababu zinazopelekea hali za kupatikana mdudu huyu, sababu zinazopelekea tunasema tantakilu linsanu ani tariqi al-at'ima, huwa anasababishwa, anapatikana kwa mtu kwa sababu ya kuhama kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya chakula, au miyahu, au utumiaji wa maji, yani huyu amekunywa akabakisha, huyu mwingine akaja akanywa naye akabakisha. Katika hali ya namna hiyo, mnaenda mnasambaziana mdudu huyu Bactopyroli. Lakini pia kitu kingine, wal awani ghairi nadhif, na utumiaji wa vyombo visivyokuwa visafi, au istisali billuabi shakhsi almusabi, au kupatwa na matemate ya mtu ambaye alishakwisha patwa na mdudu huyu Helicobacter pylori. Lakini kitu kingine anasema au musharakatul awani maa, au kushirikiana kwa vyombo wote pamoja, huyu aliyepatwa na huyu ambaye hajapatwa, wakawa wanafanya musharaka, mshirikiano huo. Hiyo ni moja sababu, njia zinazopelekea kusambaa kwa mdudu huyu. Kwa utakapoona hali hizo unazo kwako wewe za vidonda vya tumbo na mdudu huruzun au mdudu huyu Helicobacter pylori, basi jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa vidonda vya tumbo. Hii itaenda kuondoshea, kwanza inaenda kumuua mdudu mwenyewe, lakini pia inafanya kazi ya kuponyesha vidonda vya tumbo, na wala haitibii tu vidonda vya tumbo peke yake na kumwacha mdudu akiwa hai, bali inaenda kumuangamiza mdudu yule na kuacha yule uzaliano, lakini pia inatibu ya vile vidonda vilivyopatikana kwa sababu ya kutoboka toboka utumbo wako, kwa kuwa yule mdudu katika zile kuta za utumbo kazalisha bakteria nini ile acid inaitwa urea, ambayo ile inapotapakaa pale, yeye ni kwa lengo la kujiwekea makazi yawe mazuri katika utumbo wako, lakini nyuma ya hapo ni kwamba ile acid inaenda kutoboa utumbo wako, na ndipo hapo tunaposema wewe una vidonda vya tumbo katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema awamilul khatir, mambo ambayo yalikuwa ni hatari zaidi katika jambo hili la vidonda vya tumbo. Tunasema taishu maa shakhsi almasab bijruthuma, tunaishi na mtu ambaye aliyekuwa amepatwa na huyu mdudu anasababisha vidonda vya tumbo. Qillati tawaffur almiyahi, kwa sababu ya uchache wa usafi wa maji yetu na kufanya usafi wa vyakula vyetu na kufanya usafi wa malazi yetu tunapolala wote kwa pamoja. Katika hali za namna hiyo tunakuwa tunaambukizana vitu vya namna hiyo. Sasa moja aradhi, dalili ya kujitambua moja kwa moja sasa kwamba wewe tayari umeshakuwa ni mgonjwa halisi kabisa wa vidonda vya tumbo. Mojawapo tunasema ghithiani au qai, ni mtu kuwa anapata kichefuchefu au anapata kutapika. Haya si maneno yangu, ni maneno ya mwanachuoni Dr. Taha Hassan, mwanachuoni huyu wa tafiti za maradhi ya aina mbalimbali katika afya ya mwanadamu, lakini pia akafanya tafiti ya tiba alizozieleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna gani ya kuweza kutibia maradhi yetu katika miili yetu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tadawau ibadallah, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kisha mwanachuoni akasema dalili nyingine al-intifakh, ni mtu kupata ile hali ya kuvembewa. Ukiwa unapata dalili ya kuvembewa mara kwa mara, hii ni moja ya kukujulisha kwamba wewe una vidonda vya tumbo. Ama dalili nyingine, alamu fi batni, maumivu katika tumbo lako. Ukiwa na maumivu makali katika tumbo lako, hiyo ni dalili ya kujulisha ya kwamba umepatwa na vidonda vya tumbo, na moja ya tiba yake ni hii. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, kwa hakika mimi nina vidonda vya tumbo na nataka kutibika vidonda hivi vya tumbo, basi inshallah na mimi nitakupa dawa hii inaitwa vidonda vya tumbo, ambayo itaenda kutibia vidonda vyako vya tumbo, lakini sambamba na kwenda kumwangamiza mdudu huruzun au mdudu anaitwa Helicobacter pylori ambaye Naye tutaenda kumwangamiza katika utumbo wako na utabakia uliye mtu uliye salama kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Tambua dawa nilizoziandaa kwa package hii ni dawa ambazo zimefanyiwa tafiti na wana wazuoni wa dini ya Kiislamu kama Daktari Taha Hassan alivyoeleza kwa ufasaha kabisa mimea ambayo ni mujarabu sana kwa kuweza kuondosha tatizo hili la vidonda vya tumbo kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Kisha daktari akaendelea kusema dalili nyingine ya kujitambua, tunasema harqat fil maida, kuhisi kama kuna waka moto katika utumbo. Hii ni moja ya dalili ya kujitambua kwamba wewe una vidonda vya tumbo. Au dalili nyingine tunasema naqsi shihia, ni mtu kupungukiwa hali ile ya matamanio au kutamani kula, ile hamu ya kula mtu anakuwa hanayo. Katika hali ya namna hiyo ni moja ya tatizo kubwa kabisa ambalo linakujulisha ya kwamba umeshakuwa ni mwathirika wa vidonda vya tumbo na inatakiwa uweze kupata dawa, na moja ya dawa ni hii nilionayo. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo. Ama kwa kumalizia, nimalizie tuseme mata yajibu ru'yatu tabibi, ni muda gani mgonjwa anatakiwa aende akamuone daktari? Inda muwajjihatu al-a'rad tali, na hasa mtu atakapokuwa na hizi dalili zitakazomtokelezea, basi wewe inatakiwa ufanye haraka sana kwenda kumwona daktari na kupatia dawa ili uweze kutibika. Moja ya alama ya kwanza tunasema alamun shadid fi batni wa mustamir, ni maumivu makali ya tumbo, tena maumivu yenye kuendelea. Ama dalili ya pili tunasema dhuhuru dami fil qai, ni kudhihiri damu katika matapishi yako, yani ukitapika unatapika damu. Hiyo ni moja ya sababu ya kukufanya nenda kamuone daktari. Ama dalili nyingine talawunu albaraz lillaunu alaswad, ni ile kupata choo cheusi sana sana sana, au dhuhuru dami fihi, au kudhihiri kwa damu katika choo chako, basi hapo unatakiwa uende ukamuone daktari. Ama kitu kingine cha mwisho tunasema fuqudanu alwazni ghairi almubraz, ni dalili ya kupungukiwa na uzito kwa haraka sana, yani kupunguka mwili haraka sana. Hiyo nayo ni moja ya sababu ambayo itakujulisha kwamba hapa sasa inatakiwa uende ukamuone daktari. Nenda kamuone daktari uweze kupata dawa, na miongoni mwa dawa hizo ni hii inaitwa vidonda vya tumbo. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, kwa hakika na mimi ni mwathirika wa vidonda vya tumbo, nataka dawa hiyo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, kumbuka ya kwamba haya yaliyoelezwa hapa ni tafiti za wana wazuoni namna gani walivyofanya tafiti kuhusiana na maradhi ya vidonda vya tumbo, lakini pia kupitia tafiti zao kujua namna gani mimea inaweza kuleta kheri na afya tele katika afya ya mwanadamu, wakaweza kufanya tafiti za namna hiyo na wakakusanya mimea ambayo ni mujarabu sana kwa ajili ya kutibia tatizo hili la vidonda vya tumbo. Na mimi nimeshakwisha kuitumia sana mimea hiyo ambayo walioieleza, na wallahi imeonyesha majibu yaliyokuwa mazuri kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasubiri nini? Jitahidi uweze kuipata dawa hii inaitwa vidonda vya tumbo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuonyeshea maajabu katika afya yako. Ikhwani, nikwambie kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.